Mwendesha mashtaka mwandamizi wa serikali akimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali Felician Mseti amewasilisha hoja mbili za pingamizi lililowasilishwa na mleta maombi Januari 24, 2024 ambaye ni mchungaji wa kanisa la Assemblies of God Gospel Church International Benson Kitonka kupitia wakili wake Gibson Ishengoma la kutaka mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi kutekeleza amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza kuhusu shauri la madai ya ugomvi wa kanisa. Amina Makilagi amewasilisha hoja ya kwanza ya kumtaka mleta maombi aseme anayepaswa kushtakiwa ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana na sio Amina Makilagi kwa sababu anayeshikiliwa hafahamiki kisheria, akirejea sheria ya Regional Commissioner Act 19 ya mwaka 1997 kifungu cha kwanza na cha pili kinasema kitakuwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwa mujibu wa katiba ya Tanzania DC atateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja ya pili ya Makilagi alisema sheria ya National Security Act ya 8 ya mwaka 2010 kifungu cha 10 kinamtambua kama mwenyekiti wa ulinzi wa wilaya, hivyo mleta maombi hana mamlaka ya kuleta shauri hilo mahakamani. Kwa upande wa mleta maombi Gibson Ishengoma amesema mapingamizi hayo yamepelekwa kimakosa kwa sababu ushahidi ulikuwa tayari umekamilika, hivyo mapingamizi hayo siyo ya kisheria kwa asilimia zote. Hata hivyo, mara baada ya pande zote mbili kusikilizwa, jaji aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Wilibert Chuma amesema maamuzi yatatolewa Februari 5, 2024 mahakamani hapo. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.
Tulifika mahakamani tena leo kama mahakama ilivyoelekeza, na kimsingi kulikuwa kuna mawakili wa upande wa pili na wajibu maombi, kwa maana wanaomtetea mkuu wa wilaya Nyamagana pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali walileta mapingamizi mawili ya sheria. Moja wakiwa wanasema kwamba tumekosea kumshtaki mkuu wa wilaya, jinsi tulivyomshtaki tumekosea. Jambo jingine wakasema maombi yaliyoko kwenye chamber summons yanakinzana na facts, maelezo kwenye kiapo. Kwa hiyo yale maombi yale mapingamizi ya awali tumeyasikiliza yote kwa pamoja, na tulimwomba Mheshimiwa Jaji, kwa sababu tumeleta maombi yetu chini ya hati ya dharura, tuyasikilize yale maombi, yale mapingamizi na maombi yenyewe ya msingi tuliyoleta. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji akatuelewa na tumesikiliza. Tukasikiliza yale mapingamizi, alafu pia tukasikiliza na kesi ya msingi ya kuiomba mahakama kumleta mkuu wa wilaya ya Nyamagana mahakamani na kumcommit kama civil prisoner ikiona inafaa. Kwa hiyo tumesikilizwa na mahakama imesema tarehe 5 mwezi wa pili itatoa maamuzi juu ya mapingamizi ya awali pamoja na kesi ya msingi ya kuiomba mahakama kumkomiti mkuu wa wilaya Nyamagana Mheshimiwa Makilagi kama civil prisoner.